Toa povu baba, toa povu.
Kwenye line ya simu kwa mara nyingine tena,
Kwa mara nyingine tena bwana, tuweke sawa, tuweke sawa.
lakini leo siwezi kuwa msemaji sana nikiwa peke yangu, sababu nimezungukwa na mashabiki wa Simba, wanaweza kidogo na wenyewe wakatoa dodoso lao kidogo.
Ndio, ndio.
Kuna ndugu yangu hapa anataka kidogo achangie mali matatu.
Ndio, ndio.
Halo.
Bwana, unaitwa nani bwana?
Bwana, naitwa Fadhili hapa Kipando.
Ah, hebu tuambie bwana, game ya leo ilikuwaje bwana?
Bwana, game ya leo bwana ilikuwa mzuri sana. Umilikaji wa kati ile pamoja na kwanza mabeki, viungo wote pamoja na golikipa wetu amesaidia vizuri na tumeweza kushinda goli 4-1.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Wanasema kuna watu walizimia bwana, eti ni kweli?
Kwa upande wetu ambao tuliokuwepo hapa hatujapata matatizo hayo, lakini nafikiri lazima watazimia, maana kipigo kikali sana.
Ndio, ndio.
Labda upande wenu wa huko.
Unazungumziaje bwana ubingwa huu bwana? Mmeupata kwa mbwembwe nyingi sana.
Bwana, ushindi tuliopata kwa furaha sana, maana wametunyanyasa kwa kipindi kwa michezo miwili ambayo iliyopita.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata pointi, kwa kufunga goli 4 na kwa kucheza fainali ambayo tunataka kuicheza. Tumewafanyisha furaha kubwa ambayo walikuwa wameitarajia.
Ndio, ndio. Na mnakwenda kuchukua fainali, si ndio?
Fainali lazima tuchukue.
Au sio?
Fainali lazima tuchukue. Tunapanda ndege na ndugu yetu na Mungu.
Au sio? Kwa hiyo unaambia nini bwana mashabiki wa Yanga bwana? Maana walikuwa wakijitapa sana kutoka game iliyopita.
Naambia kwamba nawapa pole sana kwa kipigo ambacho walikipata, ili na waendelee kuwa na moyo kama walikuwa washikamane, ili bado wajipange kwa msimu ambao unaofuata.
Ndio, ndio, ndio. Na unatoa ushauri gani kwa pengine kwa mashabiki wa soka kwa ujumla? Na ndio.
Natoa ushauri kwa president wa Simba, tushikamane kama tulivyoshikamana, ili tuwadumishe wachezaji wetu, ili tusiwape buguza yote, na pia viongozi washikamane kama walivyoshikamana, ili watupe zaidi furaha kwa upande wetu wa mashabiki.
Aisee, kizazi sana. Nashukuru sana kwa time yako bwana.
Bwana, nashukuru bwana.
Haya bwana.
Naam sponsor, naam sponsor.
Naam kijana wangu.
Naona wasikia barabara washabiki wa Simba jinsi walivyokuwa na furaha, yani wanatamani kama leo wangeungana na kikosi kizima wazunguke mitaani wapige tantarila.
Bwana, mashabiki wa Simba mna mbwembwe sana, ni mna mbwembwe mno.
Lakini mimi ngoja nitoe pole za dhati kwa ndugu zangu wa Yanga, kwa sababu hali yao kwa sasa hivi si nzuri, na bahati mbaya mpaka dakika hii nikijaribu kuangaza macho yangu kumtafuta mshabiki wa Yanga wala simuoni, naona wote wameshaingia kulala, sababu kipigo walichokipata sio cha hapa.
Unafikiri bwana Jimmy atakuwa kitandani sasa hivi au
Naam, naam.
unafikiri bwana Jimmy atakuwa kitandani sasa hivi ama?
Yaani nilitamani sana nisikie sauti yake, lakini bahati mbaya niko mbali.
Bwana, tutaweza kumtafuta bwana, yeye aweze kutoa povu lake bwana.
Basi ukimtafuta mimi nitaridhika sana, nataka nimsikie azungumze na mimi direct.
Sawa brother, sawa brother, kizazi sana.
Basi kazi njema mkuu.
Sawa sawa. Hizo bana zilikuwa ndo cheche bwana za mashabiki wa Simba kuhusiana na game ya leo ambayo mtu amepigwa kipigo cha mbwa mwizi na anakiita. Mimi naitwa Adams bwana. Bye bye.